Karibu tena penzi kwenye vlog nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mkazi mafya miss jambo. Na leo tunarekodi na ile kamera yetu mpya, ndio mara ya kwanza kuitumia. Kwa hiyo mkiona kama naangalia vibaya au sieleweki naangalia wapi, mjue kwamba natumia kamera mpya sijaizoea. Na niko Moshi, nimefika jana kama mnavyoona. Niko Moshi, naona mazingira, hali ya hewa nzuri, hakuna joto sana, hakuna baridi sana, ni hali ya hewa nzuri sana. Kwa hiyo leo mtakuja kuwa na mimi siku nzima. Sasa hivi ni saa karibia saa 7. Kwa hiyo na vitu vingi vya kufanya, nataka kwanza nikasuke, si mnajua tena nywele zangu. Nikiziacha hivi zitakuja kuwa ngumu, nataka nikasuke kipilipili changu, nataka ni vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo mtakuwa na mimi siku nzima ikiwa naenda huko Moshi mjini kusuka na kufanya vitu vingine vingine, okay? Kwa hiyo ngoja nionyeshe mazingira kidogo. So kama mnavyoona tumeshafika sokoni, tuko hapa sokoni, tumekuja kununua vitu mbalimbali vya nyumbani. Ngoja nije niwaonyeshe kidogo jinsi kulivyo. Okay? Kuna cheese. Unaona? Hivi hapa vitu mboga za majani. Sawa. Okay. Kwa hiyo nitakuja kuacha kufilm kwa sababu kuna watu wananicheka hapa. Tabu. Kuna watu wananicheka. So wapenzi, kama mnavyoona nimeshamaliza kusuka na nywele niliyosuka ndio hiyo, na naomba mniambie kama kuna mtu ameshaisuka hii nywele au kama mmeipenda au kama mjaipenda, naomba mniambie pia. Na mimi mara ya kwanza niona yule Joanna wa Kenya YouTuber pia alikuwa ameshaisuka, lakini sijui kama ni hii kabisa kabisa au zinafanana. Okay, mimi niuliza tu nywele kama hii, nionyesha picha, wakanionyesha hizo nywele, ndo na mimi nikanunua kusuka. Na kitu ambacho nataka kuongelea kuhusu hii nywele, nywele yenyewe iko hivi jinsi inavyoitwa, iko hivyo, si unaona? Sijui jina lake lakini ndivyo jinsi inavyoitwa. Iko hivi, ni namba 2 kwa 30, si unaona? Na inasukwa kutumia hii crochet, si unaona? Yaani wanakusuka mistari alafu wanaichomeka na ile cross. So hii nywele tuongelee vyote, ni nzuri sawa, nimeipenda, lakini kwenye package yake, yani kwenye packing yake wanaweka vinywele vidogo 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 sana. Yani ukija kutosha kichwa kizima lazima ununue kama paketi 4 au 3, na ni pesa nyingi. Sijui kama nimeibiwa kwa sababu Tanzania mtu hawezi kuamini kama ni bei sawa au sio sawa. Huyo kijana aliniambia ni 13,000 lakini akapunguza hadi 12,500. Kwa hiyo sijui kama ndio bei, lakini namuamini kwa sababu labda kuna kusafirisha ile pesa ya mizigo, ya usafiri, ya nini. Okay, 12,500, lakini ni pesa nyingi kwa yani jinsi ilivyokuwa inalingana. Nimesahau kuonyesha, yani ni tudogo sana. Yani ukisuka kichwa yani hata robo haifiki. Okay, kwa hiyo ni dogo sana. Kwa hiyo watu wenye hizi nywele, sijui ni Angel, sijui ni wakina nani, waongeze kidogo kidogo kidogo, okay? Yaani waziongezee kidogo. Afu labda wapunguze kabei kidogo, lakini wakiongeza wasipunguze kabei. Okay, tuachane na nywele. Kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na nyie ambacho mimi nime experience sana, na naomba kama kuna mtu amesha experience, ana experience kama za kwangu au tofauti, acha hapo comment yako, sababu hiki sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, na nilikuwa nataka kuiongelea kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nasahau au nashindwa nianzie wapi, lakini leo nasema hapana, Bariki ongelee hiki kitu ili watu wajue. Ni kuhusu na wafanyabiashara, sio wafanyabiashara wote, lakini baadhi yao asasa ambao wanauza vipodozi au ambao wana saluni, hasa hizi saluni maarufu labda ziko Instagram, vipodozi viko Instagram, yani mimi sioni kama wanaongea vizuri na wateja wao. Okay, iko hivi, ngoja nitawatolea mfano. Haijatokea mara moja. Kama mwaka jana ilikuwa kama hivyo hivyo pia, kuna saluni fulani nilienda hapa jana nilikuwa nataka kusuka hizi nywele, nienda kumuulizia huyo mtu ana saluni, nilimwona Instagram tangia niko studio, nilikuwa namwangalia ili labda nje niende pale anisuke. Kuingia mle ndani unajisikia kabisa kwamba hapa sikaribishwi. Okay, so unajua ili mtu kama uko mteja lazima ukaribishwe vizuri, karibu jamani, dada dada, sijui nini, lakini hakuna mtu ambaye anakaribisha hivyo. Nikaingia sasa hizi kila mtu, yaani kuna watu wengi wanafanya kazi zao humo, wanasuka watu, lakini wote wamenyamaza. Nzuri. Nikauliza hizi nywele mnaweza mkaisuka? Ndio. Kwa shilingi ngapi? 20,000. Sijui nini. Yaani anaongea kama vile ana upweke, anaongea kama vile sijui, labda ndivyo jinsi watu wanavyoongea, lakini mimi nimesoma kidogo Kozi ya biashara. Kama mtu ni mteja, hata kama haji kununua, lazima mtu umkaribishe vizuri. Okay, lazima mtu umuonyeshe kama unajali, unataka kumhudumia. Sasa mtu unajibu hivyo au karibishi mtu, huyo mtu arudi. Na mimi nikija hapa labda nikamwambia mtu nienda pale, huyo mtu mwenyewe saluni sio aongei vizuri, na mtu ataenda pale. Hata hao wenye vipodozi, mtu unaingia mle kwenye duka anakuangalia, sasa unaangalia nini? Njoo unihudumie. So mimi kama ninavyoona kwa Tanzania watu ambao wanafanya biashara wengi hawajui kukaribisha watu, lakini sio wote. Kwa mfano nilivyoenda sokoni kwa wanawake ambao wanauza mboga mboga, yani wanaukaribisha hadi unaona aibu kuwaacha. Kwa hiyo kama walikuwa kama watano hivi, nikanunua kwa kila mmoja, kwa huyu nikanunua, kwa huyu nikanunua, kwa huyu nikanunua. Kwa hiyo unaona, yani ile kukaribisha mtu inamtia hata mtu aibu kuondoka bure bila kununua vitu vyako. Kwa hiyo kukaribisha mteja ni muhimu sana sana sana. Tujitahidi sana kwa kukaribisha wageni, wateja. Usiwaangalie tu hivi, usimtolee tu macho, mkaribishe. Amekuja pale kununua, naona anahitaji pesa yake. Kwa hiyo mkaribishe, mwambie kama haya mafuta ya peni, mwambie tuna haya, kama hii nywele haipendi, mwambie tuna hii. Okay, kama nilivyoenda kununua hizi nywele, kama nilivyosema, sio wote, kama nilivyosema, au vijana walihangaika kuitafuta mpaka wakaipata kwa mfano. Kwa hiyo kama wewe unafanya biashara, jitahidi sana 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 kushika wateja wako vizuri, kwa sababu hao wateja ndio wanakuja kukupa pesa. Hao wateja ndio wataenda kuanza kusema labda wewe una biashara nzuri, wewe una biashara mbaya, okay? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba mimi jinsi nilivyo experience, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Watu wengi ambao wanafanya biashara Tanzania, yani hawana ile muamko wa biashara, hata kama saa nyingine mahotelini, yani hawakaribishi mtu, ujisikie, unajua pale unaingia unaweza kwenda sehemu nyingine, wanaukaribisha vizuri, hawaangalii kama una pesa au una pesa, wanaukaribisha tu kawaida. Hivyo ndivyo jinsi inavyotakiwa. Usiangalie mtu ambaye ana pesa na ambaye ana pesa. Mimi naweza nikaja hapa nikajivalia kawaida, ukasema huyu ana pesa, ngoja nimwache, kumbe ina pesa. Okay, kwa hiyo usiangalie mtu, kwa mfano usimkaribishe kwa kulingana na pesa alionayo au na nini alichonacho. Karibisha mtu kama wewe ni mfanyabiashara. Najua kuna watu watakasirika, lakini hivyo ndivyo jinsi mimi nilivyo experience. Kwa hiyo kama wewe una mawazo yako tofauti, naomba uyaache hapo chini. Na kama nilivyosema, sijasema watu wote hawajui kufanya biashara. Nimesema kuna watu baadhi hawajui kufanya biashara yao vizuri, okay? Kuna na kuku nje, nimekaa nje ndio maana. Okay? Kwa hiyo wapenzi, natumaini mmenielewa kwa hiki kitu ambacho nimeongelea. Sio kama nataka kuharibia watu biashara, sio kama nataka kufanya nini, lakini naongea kwa experience zangu. Hivyo ndivyo jinsi ninavyojisikia. Kwa hiyo kama wewe unafanya biashara yako, hata kama ni biashara ya vitumbua, hata kama huyu kuku, hata kama ni biashara ya nini, hakikisha unaweka jitihada kwa kukaribisha wateja. Yaani watu wasije ukawaangalia hivi. Watu wengine ndio wanajiuliza kwa nini biashara yangu haiendi? Kwa sababu mimi ukinihudumia vibaya sasa hivi, naenda namwambia jirani yangu, jirani yangu anamwambia mtu mwingine, hautaona wateja. Kwa hiyo jitahidi sana sana kukaribisha wateja, hata kama unauza nini, hata kama unauza nyanya chungu, hata kama unauza nini, kuku huyu, hata kama unauza kitu chochote kile ambacho wewe kwako unaona sio thamani, lakini jitahidi kukaribisha wateja, okay? Wateja ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Hii vlog au video inaishia hapa, na kama mna video zozote, idea ya video mnataka nifanye, hakikisha mnaacha hapo chini, na mimi nitafurahi sana kufanya hiyo video, idea yote ambayo mnataka nifanye, okay? Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye wakati mwingine na siku nyingine. Kwa herini.